Kwingineko, shughuli za matayarisho ya mazishi ya marehemu msomi na mwandishi wa vitabu Profesa Ali Mazrui aliyefariki nchini Marekani zimekamilika huku mwili wake ukisubiriwa kufika nchini hapo kesho kwa mazishi. Hata hivyo, baadhi ya waumini wa Kiislamu wameteta kufuatia kuchelewa kwa mazishi yake. Familia yake hata hivyo imedai kuwa ilikuwa wosia kwa marehemu kuletwa nyumbani kwa mazishi.
Katika maziara ya Mazrui yaliyoko karibu na makavazi ya Fort Jesus, shughuli za kuchimba kaburi atakapolazwa marehemu Profesa Ali Mazrui zimekamilika tayari kwa mazishi yake hapo kesho atakofanyika mwendo wa saa 5 asubuhi. Kulingana na mwanakamati ya mazishi hayo Khelef Khalifa, mwili wa marehemu utawasilishwa katika uwanja wa ndege wa Moi mjini Mombasa kutoka Marekani saa 9 asubuhi. Mwili wa marehemu utapelekwa nyumbani kwake katika mtaa wa Kibokoni kabla ya kufikishwa katika msikiti wa Mabruk kwa maombi kabla ya kuzikwa.
Jumapili kisha italetwa hapa nyumbani mpaka saa 3:30 tutaichukua hapa kupeleka msikitini, na kutoka pale msikitini tutarejea, tutakaa about 1 hour or so, kisha itakuja kwa miguu mpaka hapa ili kuzikwa.
Kadhi wa zamani Sheikh Mohamed Kasim ataongoza swala. Tayari viongozi watajika kutoka nchini na mataifa mengine wameshawasili mjini Mombasa kuhudhuria mazishi ya mwenda zake.
Chief Justice ashafika jana usiku, yuko hapa, na kuna maprofesa fulani washatoka kutoka South Africa washafika, na wengine ambao wanatoka New York watakuja na maiti, na wengine pia watoka Istanbul, Turkey pia watafika leo usiku. Lakini mpaka sasa hatujajua representative wa government nani atakuja.
Maziara ya Mazrui yanamilikiwa na familia ya Mazrui iliyotawala mji wa Mombasa katika karne ya 18. Makaburi hayo yaliyozingirwa kwa ua pia na mibuyu na miti mingine ya kale. Familia ya Mazrui iliamua kumzika nyumbani kulingana na wosia wake, japo baadhi wamesikika kukashifu kuchelewa kwa mazishi yake.
Profesa mwenyewe alihusia, whenever he visited Mombasa, anapita pale cemetery ambapo mababu zake na mababu zake walizikwa, na akisema very clearly kwa yeye mwenyewe anataka kuzikwa hapo.
Kwa miaka mingi Mazrui alitoa ushauri kwa viongozi wa mataifa mengi ya Africa na kigeni kuhusu siasa na uongozi. Nchini Kenya, Mazrui alikuwa mhadhiri mkuu wa kwanza katika chuo kikuu cha JKUAT ambaye hakuwa rais. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.